Nirejee kwako, kwa nini ulikuwa na ujasiri wa kusema maneno haya jana?
Mimi kuja kwa masuala ya kitaifa ambayo yanahusu maslahi ya mwananchi, huwa sikui na uoga kuyasema kwa sababu ni mambo ya ukweli. Na wakati uko na rais wa taifa la Kenya na unajua kwamba akisikia haya maneno kuna hatua atachukua, basi hiyo ilikuwa ni sababu maalum mimi kusema hayo mambo vile niliyasema.
Sasa gavana, tuingie kwa swala ambalo limejitokeza siku ya leo. Tumeona kwamba majeshi ya Kenya KDF yametumwa katika maeneo hayo ambayo ulikuwa unazungumzia, lakini kuna swala ambalo ulizungumzia jana. Kuna wakati kulikuwa maafisa wa KDF wametumwa Laikipia. Hebu tuelezee kisa hicho, kuliendaje?
Unajua wakati kulikuwa na mauaji mengi sana mpaka maafisa wa serikali walikuwa wanauawa, wanajeshi walikuwa na wale wa maafisa wa GSU walikuwa wanauawa. Na ikafika mahali mimi kama mwenyekiti wa ile kamati ya usalama nikaona kwamba vikosi vyetu vya polisi ni kama vilikuwa vimelemewa, na tukaongea na rais akakubali kutupatia wanajeshi kwa siku 10. Walikuja na ndege, wakafanya fanya ile aerial surveillance kidogo, na hata hizo ndege sio kama kile ile kitambo ambayo wakati wanajeshi wanakuja au majangili wanatoroka. Mimi nilishangaa wale majangili walirusha risasi kwa ndege za polisi za jeshi, hizo helikopta zilipigwa risasi. Lakini tukaendelea kufanya kazi. Ile jambo ambalo lilishangaza ni kwamba wakati tunatuma drones tunatupatia coordinates mahali hao wakora walikuwa wamejificha, wameficha mifugo na wamebeba bunduki. Wakati tunaambia maofisa wale ambao wanatakana kutusaidia na aerial cover wakuje wapige hizo sehemu ili maafisa wetu wa usalama waingie mbali ndani. Unapata hizo coordinates zimewapatia ziko pande, ziko north, hao jamaa wanapiga east ama south. So ikawa ni kwamba hata ile lengo ambayo ilikuwa ni kwamba tusaidiwe na aerial cover, hao jamaa wapigwe wa submit ndio maafisa waingie kwa miguu, ikakuwa ni challenge kubwa sana, maana hakuna yule ambaye alipigwa.
Sasa gavana, sababu wanajeshi wametumwa KDF na hali hii bado wale viongozi ulikuwa unazungumzia bado wako katika uongozi, kutakuwa na utofauti gani? Sababu wewe umekuwa kwenye usalama, kutakuwa na utofauti wowote?
No, kuna mabadiliko vile nimeona kuna mabadiliko. Mimi niko na hakika ile taarifa nimeona kwamba wanajeshi wametumwa kule. Bora inategemea wanajeshi wamepewa which instructions. Kama wamepewa instruction kuhakikisha kwamba wajamaa wanakuwa decimated completely, hiyo kazi itafanyika. Lakini wakienda na ile dhana kwamba hawa majangili wataona ndege za jeshi alafu waogope, wanajidanganya, kwa sababu wakienda kule wajue kwamba wanaenda kwenye vita. Hawa ni watu ambao wame master hiyo terrain, au ni watu wamejihami, wako na bunduki, wako na risasi za kutosha na wako na tayari kupambana. Kwa hivyo isiwe kwamba mtu anafikiri kwamba ataenda tu kucheza hapo na atembee tembee hivyo anatoke. Kwenda kule ni kwenda kupigana vita na watapigana vita. Tumepoteza maafisa wa usalama wale ambao wamekuwa trained. Kuna wale wanaitwa SOG, wale ambao wamekuwa trained kabisa, wamekuwa pale wamepigwa risasi na wameuawa. Kwa hivyo isiwe kwamba wameambiwa tu kwenda pale msaidie saidie kidogo. Wakuwe na instruction ambayo ni ziko firm kwamba mnaenda kudeal na watu ambao is almost like an insurgency. Watu ambao wako na roho, wako na motivation, wako tayari kupigana kwa sababu wako na interest katika hiyo mambo ya hiyo mifugo. Kama instruction ziko as clear as that, na kwamba kuna mtu ambaye ana supervise kuhakikisha kwamba hayo maneno yanafanyika, mimi sina hakika kwamba hiyo kazi itafanyika na hata itachukua muda mrefu. Jeshi sio kitu ya mjeshi. Unajua jeshi wako na aerial capability, wako na helicopter gunships. Polisi hawana hiyo. Na ile terrain ni mbaya, wewe tuma maafisa wa usalama waingie pale kwa mguu kama kujakuwa na area cover, watu wapigwe pigwe from the air, ikuwe area ikuwe pacified, ni wale ambao wanaingia, wale wanaitwa infantry, wale wanaingia kwa miguu waende wafanye kazi. Kwa hivyo niko na hakika ina depend on the instructions ambazo zinapeanwa. Kama zile kwenda kufanya tu PR, hakuna kitu kitafanyika huko.
Sababu tuko hapo, naona ujumbe ambao umetolewa hii leo na waziri wa usalama wa ndani Kindiki Kithure, anasema kwamba kuna maeneo haya ya Turkana, Pokot Magharibi, Elgeyo Marakwet, Baringo, Laikipia na Samburu ambayo yamesemekana kwa kimombo wanasema disturbed ama dangerous, na amesema kwamba kutakuwa na zile tunaita consequences. Hii inamaanisha nini, gavana?
Kuna kaunti sita vile wamesema: Samburu, Laikipia, Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot na Turkana. Hizo area kwanza kabisa bunduki za haramu ziko nyingi sana. Risasi pia zimejaa huko.
Area ile iko is a bit iko nyuma kidogo, sasa kusema primitive, lakini iko nyuma kidogo in terms of miundo msingi, hakuna barabara, sehemu zingine hakuna maji. Elimu ya watoto pia, watoto waende shuleni, unapata pia elimu iko chini. Lakini jambo mbaya kabisa ni kwamba watu sehemu hiyo hawatilii umuhimu kabisa katika kwa mambo ya maisha. So hiyo area iko disturbed kwa sababu normal law and order katika sehemu hiyo imekuwa challenged. Inakaa ni kama wale majangili ndio serikali kule. Hata vyombo vya dola unapata machifu wakae nyumbani wanatoroka. Mtu kama DC akienda baraza lazima anapewa escort. Mwananchi wa kawaida ajue kama kesho ataamuka ama atauawa usiku. Hiyo area iko disturbed kwa sababu ile normal law and order security hiyo area haiko. Na mara nyingi kama operation kama ya aina hiyo inatakana kufanyika sehemu kama hiyo, hiyo area inakuwa gazetted kama disturbed area, kumaanisha kwamba vyombo vya usalama vinatoa pale kwa wingi na pia kwenda kufanya kazi ambayo iko a bit extra.